Kuna uwezekano kwamba Young Lunya na Zuchu wakawa na ngoma yao ya pamoja. Hii ni kutokana na picha hizi ambazo wameziweka kwenye akaunti zao za Instagram, ambapo zinawaonyesha wakiwa kwenye location moja. Hapa ni supermarket nafikiri. Ukiangalia kushoto ni picha ya Zuchu na kulia ni picha ya Young Lunya. Location ni moja, yani zinafanana location zao. Tofauti hapa labda ni mapozi tu au sio? So hizi ni picha ambazo wameziweka wote kwenye akaunti zao za Instagram na zimepostiwa siku moja. Tofauti ni masaa tu, ambapo alianza Zuchu and then akaja Young Lunya, na wote hawajaandika caption, yani sio Zuchu wala Young Lunya ambaye ameandika caption baada ya kuposti hizi picha, au sio? So nasema itakuwa ni ngoma kwa sababu hawa ni wasanii. Kwa hiyo kwa kitu kama hiki ambacho kinaonyesha kwamba wamekutana sehemu moja wakafanya kitu kimoja, maybe itakuwa ni kazi ya sanaa. Kama ni ngoma itakuwa ni kitu kizuri sana ukizingatia Zuchu tunamsema kila siku hapa ni miongoni mwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri sana kutokea hapa Tanzania, lakini pia Young Lunya ni miongoni mwa rappers ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hapa 255 Tanzania, au sio? Na unakumbuka mwaka jana Young Lunya umekuwa ni mwaka ambao amefanya collab nyingi sana kuliko ngoma zake yeye mwenyewe. So pengine mwaka huu anapanga, of course nilizungumza naye pale Mlimani City tulikutana, akaniambia kwamba mwaka huu ana plan ya kuachia ngoma zake nyingi sana kuliko kushirikishwa zaidi. So sijui itakuwa ni ngoma, kama ni ngoma basi ni ya Young Lunya ama Zuchu, hiyo haifahamiki so far. Lakini kwa hiki ambacho kimewekwa kwenye peji zao za Instagram, nafikiri kuna jambo lao linakuja hivi karibuni, au sio? Lakini Zuchu pia unafahamu naye amekuwa ni mtu ambaye hataki mashabiki zake wapoe, hawapumzishi hata kidogo, anatoa ngoma back to back na ngoma zote zinafanya vizuri. Sasa hivi ana ngoma yake ambayo inaitwa Sukari, ngoma ambayo imefanya vizuri sana, ishaweka record ya kufikisha kwanza views milioni 1 ndani ya masaa 24, kitu ambacho ni ngumu sana ama ni nadra kuona wanafanya wasanii wa kike. Lakini pia ngoma ya kwake hii Sukari tena imepiga views milioni 3 ndani ya siku 3. Kwa hiyo ni kitu kingine kikubwa sana kwa Zuchu. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa sana. Hata numbers kwenye YouTube channel yake unaona the way ambavyo zinakuwa kwa haraka sana. Ameshafikisha total views milioni 100 na subscribers zaidi ya 700,000. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho anajivunia, na amekuwa anaonyesha kwamba hajaja hapa kurelax, amekuja kufanya kazi kweli kweli, au sio? So kama ni kweli wana ngoma na Lunya, basi naamini itakuwa ni hit song nyingine kutoka kwa wawili hao, kwa sababu wote wamesha prove hilo. Zuchu yupo kwenye lebo kubwa na amekuwa akitoa ngoma hit back to back. Lunya naye ngoma zake zote, mbali na kwamba yeye anasimamiwa na watu wengine, lakini unaona ngoma zake ambavyo zinaweza kupokelewa vizuri na kufanya vizuri. Nilikuwa naangalia show yake ambayo aliifanya pale uwanja wa Uhuru kwenye Tumewasha Tour hapa Dar, aliua sana, alifanya show kubwa sana Young Lunya, the same as Zuchu naye, au sio? So hiki ni kizazi cha sasa hivi ambacho naamini kikikutana kinaweza kikatengeneza vitu vingine vikubwa kabisa na kuendelea kuipeperusha bendera ya Bongo Flava. Anyway, niambie una mtazamo gani ama unategemea nini kama kweli kuna kolabo kati ya Young Lunya na Zuchu? Share kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.